Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1.
Mimi ni mfadhili au mwakilishi wa mfadhili, kwa sababu mfadhili mwenyewe alishafariki. Kwa hiyo nimebaki mimi kama mtoto wake kuendeleza ambayo yanaendelea. Hivyo basi tulijaribu kupitia katika kisiwani yetu kwamba kitu gani ni muhimu ambacho tunaweza kukipata haraka, tukapata kufahamishwa na watu wa afya kwamba wana uhitaji wa magodoro. Kwa hiyo magodoro haya tumeyaleta katika kusaidia jamii yetu nzima ya kata ya Mwembe Mbaga, sababu tunatarajia hospitali itakuwa kubwa katika Mwembe Mbaga. Kwa hivyo watakuwa wanahitaji vifaa kama hivi ili tuweze kufika kupata afya bora.
Same oye! Magufuli oye! Kuhawa oye! Kijiji changu furaha yangu. Kijiji changu furaha yangu. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi ya baraka aliyotupa leo kukutana na wananchi viongozi wa kata ya Kisiwani kwa ajili ya jambo hili la baraka la kupokea vifaa ambavyo vitasaidia kwa ajili ya shughuli za afya. Hapa mbele yetu tunaona majengo mazuri sana ambayo Mheshimiwa Rais alitupa milioni 400 ya kujenga kituo cha afya. Kituo hiki kimekamilika kwenye mambo ya majengo, lakini bado tunayo changamoto kwenye baadhi ya vifaa. Lakini wenzetu leo wa KUHAWA wamekumbuka kuwa serikali inafanya kazi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo. Wakaona nao kama wadau wasogee karibu kutuunga mkono kwenye juhudi hizi za kununua magodoro. Jamani, tuwashukuru sana KUHAWA, tunawashukuru mno kwa kutochoka kuungana na juhudi za kata ya Kisiwani, lakini na juhudi za serikali. Tunashukuru sana. Tunajua kuwa kazi hiyo walioifanya ni kubwa na itakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kituo hiki cha afya. Lakini wamepunguzia mzigo serikali kwa kiasi gani? Ilikuwa ni kazi ya serikali kupitia halmashauri au kupitia serikali kuu kuhakikisha magodoro yanakamilika kwenye kituo cha afya. Lakini kwa idadi ya magodoro haya waliotupa, maana yake kazi hiyo serikali tena haitafanya, na hela iliyopanga kwa ajili ya serikali itaenda kwenye shughuli nyingine. Sasa hawa ni watu wa namna gani? Kwa nini tusiwashukuru na kuwaunga mkono? Ni watu wa thamani ambao wanajua kabisa wananchi wa Kisiwani wanao uhitaji, lakini na wananchi wa Tanzania wanao uhitaji. Wajibu wetu mkubwa ni kuvitunza vitu hivi. Wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha tunavitumia vile ilivyokusudiwa. Kama ni vya kituo cha afya Kisiwani, basi kila vikitafutwa vikute viko Kisiwani na vinafanya kazi hiyo. Lakini wajibu wetu mkubwa pia ni kuwaonyesha watu hawa, jamani, ni watu wa thamani. Mtu anayejua shida yako si mtu wa thamani? Kwa hiyo lazima tushirikiana nao vizuri, tuwape ushirikiano. Inapotokea migongano, wote ni binadamu, tukae na kuitatua kama binadamu. Hizo ndio hekima na utashi wa kibinadamu. Zaidi sana ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinasema afya nzuri na huduma bora za afya kwa Watanzania wote. Jamani, Kisiwani oye! Oye! Kijiji changu KUHAWA oye! Oye!